Washiriki mafunzo haya ni kiashiria cha kuanza utoaji wa mikopo iliyokuwa imesimama. Kwa mantiki hii, ni watake watendaji wote kutekeleza mwongozo huu mpya ili mikopo chechefu isijitokeze tena. Aidha, wakati wa zoezi la utoaji wa mikopo iende sambamba na ufuatiliaji wa marejesho kwa vikundi sugu, hasa ikizingatiwa kuwa fedha hizi zinatakiwa kurejeshwa ili na wahitaji wengine waweze kupata na kuweza kuboresha shughuli za uzalishaji. Wadaiwa hawatakopeshwa kabisa hadi hapo watakapomaliza kulipa madeni yao, na madeni ambayo halmashauri inawadai vikundi sugu shilingi milioni 290,825,700. Ni fedha nyingi sana ambazo ziko huko nje ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya vikundi vingine. Mimi niwape muda wa miezi 3, nafikiri Disemba itakuwa imeisha. Baada ya hapo hatua za kisheria zifuate.
Mikopo ambayo inaenda kutolewa baada ya mafunzo haya kukamilika katika ngazi mbalimbali, tukianzia hapa, ni ya shilingi bilioni 1.041. Bilioni 290 bado ziko mikononi mwa ndugu zetu wajasiriamali, vijana na wanawake ambao mpaka sasa hivi bado hawajarejesha mikopo. Yote hii inaitwa mikopo chechefu, yani iliyopita na muda wake, ni sugu. Ni wasihi na nikusihi utoe neno kwao warejeshe, kwa sababu tunawapenda, na kwamba kwa vile tulisema kwamba hatapokea mtu mwingine mkopo kama ana deni, nitoe rai kupitia hadhara yako, kupitia kikao hiki, warejeshe mikopo yao haraka sana. Tunawapenda wote, tunataka wote pia wanufaike. Kwa hiyo haraka wafanye marejesho. Tumeendelea kufuatilia mpaka hapo ilipofikia milioni 290, ilikuwa ni zaidi, wameendelea kutoa. Kwa hiyo naamini kuanzia leo watakaposikia hili watapambana kuhakikisha kwamba wanarejesha hizo pesa na hatimaye kunufaika na hizi pesa nyingi ambazo zipo za bilioni 1. Niendelee kutoa rai kwa wale ambao tumepata hapa fursa ya miezi 3, sio hapa, wote ambao wana madeni haya watatusikia huko na wamesikia, walipe madeni hayo mara moja. Viapo tulivyokula vina maana yake. Kama zilionekana kuna dosari, maybe mikopo hii haitolewi kiadilifu, labda kuna vitu ambavyo sio sahihi, ina maana kuanzia sasa hivi hii mikopo tunaendelea nayo, kama kulikuwa na hizo dosari basi zimedhibitiwa. Bahati nzuri kwa kwetu haikuwepo, lakini hii sasa hivi ina maana inaenda kutolewa kwa uhakika na usahihi wake.